Hapa ni ofisi za CCM wilaya ya Magu mkoani Mwanza. Tarehe 2 mwezi Oktoba mwaka 2022, Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Magu alifanya uchaguzi wa wilaya ya Magu ambao pamoja na viongozi wengine ulimchagua mwenyekiti pamoja na katibu wa siasa, itikadi na uenezi. Leo Oktoba 7 mwaka 2022, mwenyekiti mteule ndugu Enos Kalambo amewasili makao makuu ya CCM wilaya ya Magu kwa ajili ya kutia saini kitabu cha wageni, ikiwa ni moja ya ishara ya kuanza majukumu yake ya kukisemea Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Magu. Tukio zima hili na hafla hii imeandaliwa na mkurugenzi wa uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni katibu wa CCM wilaya ya Magu Bi Mozza Ally, pamoja na mambo mengine. Viongozi wa kata tatu za Isandula, Magu mjini pamoja na Itumbili wamehusika katika hafla na kushuhudia namna mwenyekiti alivyoweza kupokelewa na kutia saini kitabu cha wageni. Shughuli hii pia mwenyekiti amefuatana na katibu wetu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Magu ndugu Salehe Julius Katisho. Shughuli nzima imefanyika ndani ya jengo la CCM. Mimi ni Dominic Bubeshi wa Tuntume Media.
Hata kama ikitatuliwa hii na nyingine na nyingine na nyingine na nyingine zipo. Kwa hiyo changamoto zetu ziweke. Timu hii iliyochaguliwa tarehe ngapi? Tarehe 2. Na kamati ya sasa itakayochaguliwa, tutazunguka kata kwa kata kuja kukutana na nyinyi huko. Kata zote 25 tutazunguka. Hata kama leo ukisikia mimi nimehamishwa, kwa sababu mimi si mtendaji, hata ukisikia leo nimehama, atakaye kuja, hiyo ipo kwenye ajenda. Lazima wazunguke kata kwa kata kwenda kushukuru. Kwa sababu si mmewapa kula? Si ndio jamani? Waje washukuru, jamani, tunashukuru kutupa hizi kula, tutafanya kazi. Hasa pale ndio mnawaambia, hapa si kidimbwi kimefanya nini, hapa barabara sio haijaenda hivi, hapa sio imeenda vile, hapa imetoka hivi. Ndio mahala pake, hapa si mahala pake. Tuko pamoja? Yaani mtafanya siku nyingine nikiwa na jambo la dharura nisite watu, tutosheze tu wenyewe. CCM oye. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ni siku yako pamoja na mwenezi kuja kusaini kitabu, lakini kaona sio vyema niite wana CCM uje muwasalimie na wao angalau wasikie sauti zenu. Najua mwanasiasa anapokuta watu lazima atazungumza mawili matatu. Na mwenyekiti wetu na mwenezi wetu sio mabubu hao. Watawasalimia na watashukuru, lakini watawapa salamu mwapelekee wenzenu. Yale mengine yatafuata huko tukija.
Wenu kwa kuja mahali hapa kushuhudia uwekaji wa sahihi na kuwa familia na mazingira ya Chama cha Mapinduzi, mazingira ambayo nitakiwa kufanya nayo kazi katika wilaya yetu ya Magu. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Amina. Wapendwa, mimi niseme kwamba tulikuwa na uchaguzi tarehe 2 na uchaguzi uliisha na mshindi akapatikana. Kwa sababu CCM ni moja, niwaombe sana ndugu zangu, tuendelee kushikamana kama ilivyokuwa mwanzo. Tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa weledi, tushirikiane pamoja bila kubaguana. Tuhakikishe kwamba kama kulikuwa na makundi, kwa sababu wakati wa uchaguzi tuna kambi na makundi, basi tuyaondoe na tufanye kazi kwa pamoja kwa ushirikiano mkubwa. Lakini ndugu zangu, napenda tena kuambieni jamani, tuendeleeni kufanya kazi za Chama cha Mapinduzi. Chama chetu ni imara na sisi ndio tunakifanya kuwa imara zaidi. Kwa hiyo tushikamane, tufanye kazi kwa weledi na mkubwa kuhakikisha kwamba tunapeleka mbele chama chetu cha Mapinduzi, na kwamba kwenye chaguzi zetu zingine za serikali za mitaa, wabunge na hata za Mheshimiwa Rais tushinde kwa kishindo. CCM oye! Ndugu zangu, mimi ni waahidi nitafanya kazi na watu wote. Sitakuwa kwa aina yoyote au kuegemea sehemu nyingine yoyote. Nitafanya kazi pamoja nanyi bila kuwabagueni, bila kuwatenga. Nitashirikiana nanyi katika hali na mali. Na plani yangu ni kufanya kazi hadi kwenye matawi. Ninyi mnanifahamu. Tangu mwanzo tulianza kufahamiana, mnanifahamu. Nilikuwa nakuja kwenu nyumbani, kwenye kuchunga, shambani, tulikuwa tunaonana. Kwa hiyo sio mgeni sana kwenu. Kwa hivyo hivyo, kama kuna mambo ya karibu ya kufanya, nitawafuata hadi kwenye miji yenu, tutazungumza. CCM oye! Kwa hivyo ninaamini mmepata mtu sahihi kabisa na tutashirikiana vizuri.
Amina.
Lakini pia nilitaka niwaombe, kama kuna jambo lolote linalomhusu mwenyekiti, ofisi ipo wazi.
Tunakuja, tunaonana, tunazungumza. Mna namba zangu za simu, mnanipigia, tunazungumza. Nyumbani wengine mnapafahamu, nakuja tunazungumza. Ni vyema kuzungumza pamoja kuliko kupigana majungu hivi. Kama ni jambo la msingi unadhani kwamba mwenyekiti anapaswa kulifahamu au la kumwelekeza, basi tafadhali nioneni mapema na tuzungumze kurekebisha. Kwa hivyo nitaka kusema hilo, lakini pia tutashirikiana kwa ukaribu kabisa kujenga chama chetu cha Mapinduzi. Na jambo jingine ambalo ningependa kuligusia hapa, ingawa tutazungumza zaidi huko tutakuwa tumekuja, ni kwamba huwa tunapenda jumuiya zetu ziwe na miradi. Najua miradi ipo, lakini pia tunaweza kubuni miradi mingine mingi zaidi katika jumuiya. Niombe basi viongozi wa jumuiya, bahati nzuri wengine wako hapa, tujitahidi kutengeneza mipango kazi ya miradi yetu ili tujue nini tunatakiwa tufanye, kipi kilifanyika huko nyuma na mambo gani ambayo tunatakiwa kuyafanya huko baadaye. Kama kuna changamoto tutazilainisha zilizopo na zitakazokuja, kuhakikisha kwamba malengo ya Chama cha Mapinduzi yanafika na ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka kwa ufasaha.
Ninayo furaha kubwa rasmi sasa kwa ajili ya kazi ya uenezi. Kazi naiweza, maana kwenye chama sio mgeni, nimetumia kwa muda mrefu kama katibu wa CCM wa kata Mwanga, lakini pia nafasi zingine. Mimi niseme ndugu zangu wajumbe, kwa chaguzi hizi hatujabahatisha, tumefanya yaliyo ya kweli, na niombe tuvunje makundi sasa kama alikuwa makundi madogo, ili tuweze kutumika sawasawa bila kujali kabila la mtu, bila kujali uwezo wa mtu, bila kujali umri wa mtu, bila kujali jinsia. Sisi wote ni watu moja, ni CCM moja, ni chombo kimoja, safari yetu ni moja ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao hiki, nisiongee mengi sana kwa sababu tutakuwa na mabadiliko makubwa kwenye CCM kwenye wilaya yetu ya Magu. Tumekuja kutumika kama jinsi katibu alivyosema. Kama zilikuwa zipo, lazima tukajue shida za wana CCM zilizoko kule chini. Ili tunapokuja kukaa mezani hapa tunazizungumzia kama jinsi walivyosema. Kama kuna shida ya wafugaji, lazima tuzungumzie. Kama kuna shida ambazo wamesema kama mwenyekiti wetu wa mitaa, lazima tuzungumze. Muda wako utafika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sina mengi sana kwa leo. Nimefurahi sana.
Kata Magu mjini ni miongoni mwa kata ambazo zinaunda mamlaka ya mji mdogo, nikimaanisha kwamba kata ya Isandula, kata ya Itumbili na kata yenyewe ya Magu mjini. Kwa niaba ya mamlaka ya mji mdogo tunashukuru sana kwa maamuzi na utashi uliofanywa wa kutukumbuka sisi kama ni sehemu ya mamlaka. Tumeitwa kuja kumpokea mwenyekiti, lakini letu jambo tumemwambia kwamba yeye ni kiongozi ambaye amechaguliwa, hivyo yuko tayari na ameahidi yuko tayari kuvunja makundi, kwani ndani ya uchaguzi kila mmoja anakuwa na sehemu yake, lakini ameahidi kwamba amevunja, nasi tuko nyuma yake. Tunachoomba sasa aende akatimize wajibu. Kwa mfano, mamlaka ya mji mdogo vikao vyake vimekuwa vya kusuasua sana na hayapo majibu ya kimsingi yanayofanywa. Kwa maana hiyo tunaye imani kubwa kwamba ataenda akasimamie juu ya mambo hayo. Pia tunalo tatizo la wakulima na wafugaji ndani ya mamlaka ya mji mdogo. Hili limekuwa ni tatizo la muda mrefu.
Ndugu zangu, mimi nimefurahi sana kwa kumpata mwenyekiti ambaye tuliyemchagua siku ya tarehe 2, na leo ilikuwa ni siku ya mapokezi ambayo alikuwa anakuja kuweka sahihi kwa ajili ya kuanza kazi pamoja na chama chetu. Mimi ninachoomba madiwani, wajumbe wote wa CCM, ninaomba tumuunge mkono mwenyekiti aliyepatikana. Ni mwenyekiti anayependa kufanya kazi kwa ushirikiano na weledi. Kikubwa tumshike mkono pale anapoenda ndivyo sivyo, ni vizuri tukamshauri.
Lakini kingine ambacho ninaomba, ninawakilisha madiwani. Vile vile tuko tayari kumuunga mkono wananchi wote wa wilaya ya Magu ili aweze kutimiza malengo yake aliyo nayo katika kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi.